Salum, vipi hali? Ramadhan Karim.
Alhamdulillah. Ramadhan Karim bwana.
Vipi hali zake? Salama.
Salama, alhamdulillah. Nashukuru sana bwana.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Umefurahi? Tumewavamia kidogo.
Tunashukuru sana umekuja bwana.
Asante. Kheri inshallah.
Karibu sana bwana. Mbona mapema?
Asante. Mambo tarawih.
Sawa sawa.
Muda wa ibada.
Haya, asante.
Yeah.
Alikiba, neno lolote kuhusu iftari ya leo?
Tamu sana.
Unaambia nini watu ambao wamejitokeza pia?
Hii ndiyo maana ya mwezi wa Ramadhani, mapenzi yanakuwa mengi, kwa sababu neno kufundisha kwa pamoja ndio maana halisi. Elimu nyingi sana sina, shekhe wangu ni mkubwa wa vitu, ila mimi ninavyoona ni kwamba Uislamu ni mapenzi na kujaza.
Ni kitu gani ambacho unahisi kwenye industry sasa watu wadau wa sanaa watakuwa wanakizungumza sasa
Nadhani kitu kimoja ninachokwambia, mahali popote ambapo kuna kitu kinapendwa, lazima kutakuwa na hizi controversies za hapa na pale. Kwa hiyo na unaheshimu kila mtu ana mawazo anayotoa, kwa sababu tunaishi kwenye nchi huru, kila mtu mawazo yake yanaheshimika. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kile anaweza kutoa maoni yake, kuna uhuru wa kutoa maoni nchi hii. Kwa hiyo wewe unaweza kutoa maoni yako, wanaotaka kuyasikiliza wanayasikiliza, wasiotaka kuyasikiliza hawayasikilizi, lakini tunaheshimiana tu.
kama taasisi hamkuona kuna haja ya kuweza kuliwekea clear ili kulizungumzia? Maana
Hapana, unajua kuna kitu kimoja, taasisi ya Crown Media na Alikiba. Alikiba ni president wa Crown, lakini inapokuja inagawanywa sasa, redio inafanya kazi na TV upande wake na taasisi ya Alikiba inafanya upande wake. Kwa hiyo mimi kama Crown Media sidhani kama natakiwa kusema chochote kuhusiana na hayo mambo. Mimi nafanya kazi zangu kama mwandishi wa habari.
kama rafiki yako pia mtu wa karibu sana, kauli ambayo aliitumia pia watu waliona kama kiongozi haikutakiwa aseme vile. Pengine sasa kwenye kauli sasa kuona namna ya kumshauri kwa
Mimi ninachosema ni kwamba kauli zinatolewa mara kwa mara na kauli moja inaenda kuchochea kwa kauli nyingine kutolewa. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii ni nchi huru, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Hakuna mtu atakachosema tunakiheshimu mtu anachokisema. Na nitabaki hapo hapo, sipendi kwanza twende kulizungumzia sana jambo hilo, nadhani limeshakuja na limeondoka.
kama mdau ukipewa utoe maoni yako hapo, mchezo uchezwe ama sheria zifuatwe?
Mimi nafikiri wacha maamuzi, mamlaka ambazo zipo zitoe maamuzi. Mimi kwangu mimi nitaheshimu watakachokifikia. Kama mdau ningependa hili swala limalizike bila kuwa na sintofahamu au bila kugawa au bila kuacha maswali yoyote. Hilo ndio ambalo mimi ningependa kama mpenda soka. Nisingependa tufikie mwisho na bado kuwe na maswali yanaendelea baada ya hapo. Tufikie vizuri, tufikie kwenye mwafaka mzuri ili tuweze kuendeleza soka letu na tuweze kuendeleza ligi yetu ambayo kusema kweli imepata umaarufu mkubwa sana Afrika. Inanitia simanzi ninavyoona tunapitia vitu hivi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mamlaka husika zitachukua hatua husika na kuweza kulimaliza hili swala ili tuweze kuzungumzia mambo mengine. Wewe mwenyewe unatizama sasa hivi kila mara ukifungua redio, ukifungua gazeti, story ni hiyo hiyo kusema kweli. Kwa hiyo nadhani itakuwa vyema kama tutatafutiwa mwafaka mapema iwezekanavyo ili tuweze kuendelea na maisha mengine.
Salum, umeizindua kampeni ya 4x4 ya Mama Samia. Na comment za wadau wengi zikawa kwamba Salim Kikeke alikuwa BBC na alikuwa ni mwandishi wa habari mpaka sasa hivi ni mwandishi wa habari, lakini sasa hivi amekuja na kampeni inayomhusu Mama Samia, wakawa wanasema kwamba umetoka kwenye ethics za journalism, sasa umekuwa chawa wa mama.
Ethics za journalism zipi? Mimi bana, mimi nimeenda pale kama rafiki wa 4x4. Mimi kuendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka Pangani sijavunja sheria yoyote ya uandishi wa habari. Kwa hiyo hata kama ingekuwa inafanywa na upande mwingine, kama ni kampeni ambayo nadhani inafaa na kuunganisha taifa, mimi nitaifanya. Kwa hiyo sidhani kama hilo ni jambo kubwa sana ambalo linaweza likaleta mtafaruku wote. Msimamo wangu wa uandishi wa habari uko pale pale. Professionalism yangu inafahamika, rekodi yangu iko straight. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kikubwa kusema kweli.
Pengine sasa tumalizie la mwisho hili, moja ya watu ambao wanasifika sana kwa kuimba Alikiba kiukweli kwa Watanzania, mpaka ndio maana amempa jina la King.
Yeah.
Pengine anapotokea tu anamuita Bana Pua. Hasa kwa upande wako wewe Alikiba, unapomsikia ni kipi ambacho kinakuingia?
Mimi sitaki kwenda huko bwana. Alikiba sio bana pua, si tunajua bwana. Sasa hiyo imeisha. Hii tunafahamu ni mwezi wa Ramadhani, lakini tunajua kuwa pia inakwenda karibu sambamba na Kwaresma, ni Mwezi ambao una imani sana, lakini kazi ambayo tunaifanya sisi ya kuhudumia jamii kama chombo cha habari ni muhimu kualika wadau ambao wamekuwa wakitunga mkono, kuanzia watu wanaotuletea matangazo tunaofanya nao kazi kwa pamoja, wachangiaji wa vipindi vyetu mbalimbali hadi wasikilizaji wetu pia tumewaalika ili tuweze kukaa pamoja na kujumuika na kupata futari na kubadilishana mawazo. Ni kipindi kizuri sana cha kukaa chini pamoja na kuwa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini ni wakati mzuri pia na sisi wenyewe kuja kuonana uso kwa uso na kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kazi tunazozifanya, lakini pia kukumbushana mema na kukumbushana katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani.
Okay, sawa. Kwanza mimi nipongeze sana kwa kile ambacho mmekiandaa leo hapa. Ni watu ama kampuni machache ambazo zakafanya kitu kama hiki. Na nataka nipate maono yako kwenye hili. Pengine iftari hii ilikuwa imelenga nini hasa? Kwa sababu kulikuwa na maneno ambayo pengine kuna iftari ambazo zinaandaliwa pia wanasema kwamba walengwa hasa sio wale ambao wanatakiwa waje, kwa maana watu wamekuwa wakialika mastaa labda na nini. Ni hii
Hapana. Crown Media sisi tunasema hapa ni nyumbani. Kwa hiyo nyumbani na mtu yeyote anakaribishwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, lengo letu sisi ni kufuturisha wadau wetu, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, watu wote ambao tunafanya nao kazi, watu wanaotusikiliza, wanaotunga mkono, na hatuwezi kualika kila mtu vile vile. Kwa hiyo futari sio unaniweka kwenye njia panda, lakini itakuwa Ali, itakuwa Chibu na Nandy.
Nandy. Asante sana.